Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ndogo ndogo katika soko la KMC Samunge lililopo jijini Arusha vikiteketea kwa moto. Chanzo cha moto huo pamoja na hasara iliyopatikana vikiwa havijulikani mpaka sasa. Beatrice Gerard kutoka mkoani Arusha ana taarifa kamili.
Magari ya kikosi cha uokoaji na zimamoto pamoja na wafanyabiashara wa soko la Samunge wakiwa katika juhudi za kupunguza kasi ya moto, huku wengine wakikutwa na taharuki na kupoteza fahamu.
Kumsaidia tu sasa.
Mashuhuda wa tukio hilo wakiwemo wafanyabiashara wanazungumzia kuhusu kilichotokea.
Kwa majina naitwa Epison Fanuel. Ilikuwa ni muda wa saa 7 hivi kasoro, mimi nilikuwa niko nyumbani nimelala, nilipigiwa simu, nilipata habari hizi, nikabidi nije hiyo mida ya saa 7, lakini nikuta moto tayari, soko limesha teketea kama unavyoona imekwisha hivi.
Kwa jina langu naitwa Frida Eliamani Sanare, ni mfanyabiashara wa soko la NMC Samunge. Watu wamechukua mikopo, alafu isitoshe kama hivi tunapoweka vitu, watu wengine wanaweza wakawa wanaiba na wenyewe. Kwa hiyo kiukweli tumeathirika sana.
Robo tatu ya soko zima limeungua, kwa maana maeneo haya yote yaliyoungua ndio maeneo ambayo mitaji yao ilikuwa ni mikubwa. Upande wa chini ni nafaka pamoja na matunda.
Licha ya kikosi cha zimamoto na uokoaji kuwasili katika eneo hili, kinakutana na changamoto ya miundombinu isiyo rafiki, hali inasababisha zoezi la uokoaji kuwa gumu.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Semtana Yusuf, ni kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Kungekuwa na barabara ambayo yenye mita kama 3 au 2.5 kuweza kuruhusu gari zetu kuingia katikati ya soko, tungeweza pia kudhibiti moto usilete madhara kwenye eneo kubwa.
Hatimaye kuna pambazuka, huku kazi ya uokoaji ikiendelea, ambapo vibanda vingi vinaonekana kuteketea na wafanya biashara waliofika kufungua biashara zao wakiwa nje ya uzio, ambapo mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro anawataka kuwa wavumilivu.
Kwa wale ambao bidhaa zao zimeokolewa, tutatolea utaratibu maalum baadaye wa namna ya kuzichukua bidhaa zenu, ziwe mboga, ziwe ni bidhaa zingine za kwenye mavioski vyenu, kwenye meza zenu, utaratibu maalum utatolewa. Mimi nawashukuru sana, niendelee kuwapa pole, na sisi tupo hapa kwa ajili yenu. Tutahakikisha kwamba taarifa zitachukuliwa kama alivyosema kaimu katibu tawala kwa ajili ya hatua zingine.
Mwenyekiti wa wafanya biashara pamoja na wadau waliojitokeza kusaidia uokoaji wanaiomba serikali kulitupia jicho kundi hilo lililokumbwa na maafa hayo.
Mimi naitwa Amina Njoka, mwenyekiti wa machinga wa Arusha. Naiomba serikali katika huu muda ambao wanasubiri kwamba hii soko itengenezwe, wachukue hatua ya kwamba nafasi chache za barabara kuzuiliwa, barabara hata mbili, wafanye biashara ili watoe changamoto ambazo wanao na uchungu ambao wanao ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo kwamba serikali ape nafasi kidogo wafanye biashara kwa muda ambao serikali inabidi kusubiri soko itengenezwe, lakini na wenyewe hao watu ni wanadamu, wanatakiwa kula, wanatakiwa kuishi, wana mikopo, wana mambo mengi, wapate muda at least hata barabara mbili zikifungwa kwa muda wanaposubiri serikali, wakae pale wafanye biashara zao ili wajikwamue katika maisha yao ambayo na wenyewe wanayo.
Katika taarifa iliyotolewa na polisi mkoani hapa, mtu mmoja miongoni mwa wafanya biashara waliokutwa na maafa hayo aliyejulikana kwa jina la James Temba amepoteza maisha akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru baada ya kupata mshtuko. Kutoka katika eneo hili la soko la Samunge, mimi ni Beatrice Gerard wa Radio Free.